Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nimeteseka sana kuhusu mambo ya kazi haya.
Mambo ya kazi.
Mambo ya kazi ya. Lakini katika kongamano la kukanyaga mafuta la mwezi wa 3, baada ya kutoka hapa nilipomaliza kukanyaga mafuta, natoka tu nje, bosi wangu wa zamani akawa amenipigia simu.
Ndiyo. Anakupigia na kutafuta.
Bwana, uko wapi? Nikamwambia mimi niko kanisani. Akaniambia bwana, da, kama ikiwezekana uje leo hii.
Uje leo hii.
Niwe uje leo hii. Nikamwambia sasa siji kama nitawahi. Akaniambia fanya inawezekana uje. Nikawa nimetoka hapa kanisani nikachelewa, nikaenda asubuhi yake. Kufika asubuhi akaniambia bwana una kazi? Nikamwambia sina kazi. Akaniambia kama una kazi basi kuna kazi hapa inatakiwa ifanyike.
Aha.
Kabidi ile kazi tukakubaliana, nikafanya. Kabla sijamaliza ile kazi, pale pale nikapata kazi nyingine pale pale yani.
Kazi nyingine tena. Watakutafuta. Kazi zitapanga foleni kwako. Anasema alipokanyaga mafuta. Na umeteseka muda gani? Muda mrefu.
Karibuni miaka 3 yani.
Upati kazi. Kitendo cha kukanyaga mafuta.
Nikawa nimepata kazi.
Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa na uvimbe kwenye kizazi.
Ndio.
Lakini tu baada ya kutumia maji na mafuta uvimbe umetoweka.
Pigia Yesu makofi. Uvimbe ulikuwa kwenye kizazi.
Ulikuwa kwenye kizazi upande huu wa kushoto.
Unayo furaha?
Ninayo furaha sana.
Nenda ukastawi na kufanikiwa. Amen. Tuambie pale.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niko hapa kwa ajili ya kutoa shukrani kwa Mungu kwa kunifanikishia kupata mtaji.
Ulikuwa huna mtaji.
Yeah, nilikuwa sina mtaji.
Ulikuja hapa kwenye maombi.
Yaani ni zero kabisa.
Ulikuwa zero.
Yes.
Sasa hivi
Nimepata mtaji na siku ya 4 leo nimepata pesa.
pigia Yesu makofi mazuri. Nenda na kibali na upate ideas nyingi za kufanya mambo makubwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuwa nasumbuliwa na UTI fangasi kwa miaka 12.
Ndio.
Na tumbo langu lilikuwa kama mtu mwenye mimba anacheza, linaumuka huku mara tena linaumuka huku.
Nini kimetokea?
Baada ya kutumia mafuta ya upako na maji, hiyo hali imetoweka.
Pigia Yesu makofi mazuri. Unayo furaha?
Nina furaha sana.
Nenda ukafanikiwe sana.